Mungu alituonyesha upendo na amani, na si kwa urahisi Mwenyezi Mungu kutufungulia kuona upendo na amani kwa usiku tu mmoja. Hiyo ni kuonyesha kuna mwangaza mzuri mbele yetu. Nikiwa mbele yenu hapa, nimealikwa na Mama Pauline na tukapokea mwaliko wake, na mimi binafsi nimeshukuru sana Madam Pauline kwa kututambua na kuja kutembelea ninyi hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ameni iko kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwanza nyote. Natumai leo kama nimekanyaga hapa, sitoki hapa kama kila mtu hajabarikiwa. Yule ambaye hajabarikiwa sijui, but kila mtu kabla nitoke hapa atabariki. Jina langu ni Samuel. Samuel ni jina kubwa sana na niko na upako. Tuko pamoja? Nasikia jua linanipiga utosini kwa sababu juu hakuna roof, si ndio? Lakini panapo uwezo Mwenyezi Mungu hapa juu tutafini? Hapa juu tutafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahia sana. Muda wangu nimekuwa ni kidogo kwa sababu kuna mahali nakimbia na sitawaahidi mambo mengi, lakini katika hizi siku za usoni nitakuwa mmoja wenu hapa nikija nikihudhuria ibada hapa. Mnanikaribisha? Mnanikaribisha? Yeye mimi niko chini, mnanikaribisha? Watu wenu hapa. Basi mimi nimeshukuru sana kwa kunikaribisha na nitakuwa mmoja wenu hapa. Nasikia leo ni siku kubwa ya harambee. Mimi binafsi huwa nahudhuria kanisa lisilo hata na roof. Na leo naona kanisa letu hapa tumejaribu bado kidogo tukumaliza, si ndio? Ndiposa mmeweka harambee, si ndio? Sasa yule anayenituma nataka kumtambulisha sasa, kwa sababu niko na kofia moja peke yake mwenye amenituma hapa, anaitwa Madam Grace Mumo. Madam Grace Mumo atawainua kidogo, mwenuke kidogo, akana nyimbo moja tu tuimbe sisi wote, niseme chenye amenituma niende pale mbele. Sijui kama mtakubali kuisikia hiyo nyimbo. Mtakubali kuisikia hiyo nyimbo? Tusimameni sote. Tusimameni sote, watoto, wazazi wenzangu, baba, mama, ndugu zangu. Sogeni kidogo, sogeni kidogo. Si lazima kwa kidogo. Rudini hivi, mbele waone.
Sawa sawa.
Haya, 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 haya. Mke na nini? Haya, haya, mko tayari? Mko tayari huko? Wimbo wake ni si mgumu sana. Wimbo wake anasema umasikini wa Zombo. Unini? Umasikini uliko hapa Zombo mpaka unatufanya leo tumekuja kanisani kuchanga. Wimbo wake unasema hivi: chochote nitakachokitaja, wewe kazi yako ni kupiga teke. Usema nini? Teke. Usema nini? Usema nini? Usema nini? Usema nini? Bwana Yesu asifiwe. Wimbo unaanza hivi: barabara mbaya, umasikini Zombo, watoto wadogo kuwekwa mimba, Chombo